Na mambo vipi mtazamaji wa Taarifa Africa TV, tayari timu yako kutoka Taarifa Africa TV tumeingia au tumetimba. Habari yako mtazamaji wa Taarifa Africa TV, tayari mgeni rasmi wa sheria ya mirathi kutoka jimbo la Ubungo, mnazungumzia Mheshimiwa Fatuma Sanda kutoka Ubungo ameingia tayari eneo hili la tukio.
Na ndugu wadau mlioshiriki mafunzo haya, kwa majina naitwa Fatuma Sanda, ndiye katibu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ubungo. Ndugu mwenyekiti, tusiendelee kuwachosha, niwaombe wote tulioshiriki humu, tupo kwa ajili ya kujifunza, kwa sababu tumekuwa tukikandamizwa na kuonewa bila kujua haki zetu za msingi. Kwa hiyo tumpongeze sana mwenyekiti na kamati yako ya tawi kwa kuandaa jambo hili. Mmeona mbali na mmeona changamoto zinazowakuta watu hasa kwenye jambo la mirathi. Lakini utakapowajengea uwezo wa kujua, ni rahisi mtu kujisimamia na akaweza kupata haki zake. Nikushukuru sana na msiishie hapa, endeleeni kuhamasisha kupitia changamoto zinazowakabili watu wa eneo mnaloishi. Lakini nichukue nafasi hii, ndugu zangu, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Kura za Chama cha Mapinduzi zitalindwa na sisi vijana. Lazima tuhakikishe tunazilinda kwa nguvu zote ili serikali yetu iendelee kushika dola. Niwaombe sana vijana wenzangu, kwenye maeneo mbalimbali tunakotoka, twendeni tukakisemee Chama cha Mapinduzi. Twendeni tukaseme maendeleo yaliyofanywa na Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais amefanya mambo makubwa. Kwa hiyo haiwezekani we kama kijana umekaa kwenye kijiwe, mtu anaiponda serikali yako na wewe unaendelea kushabikia au unashindwa kumjibu kwa hoja. Tukiweza kuifafanua utekelezaji wa ilani iliyofanywa na Mheshimiwa Rais, ni rahisi kupata kura za wananchi wetu. Kuna watu hawajui kimefanywa nini, lakini tukikaa nao tukawasikiliza hoja zao na tukawajibu kwa matunda yaliyozaliwa ndani ya serikali ya awamu ya tano, tutapata ushindi mwaka 2020. Ninayasema hayo, tuna kila sababu ya kushinda, hatuna sababu ya kushindwa. Niwaombe sana vijana wenzangu, kila mmoja akawajibike kwa nafasi yake kutafuta ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Baada ya kusema hayo, nitamke rasmi nimefungua mafunzo haya ya semina ya mirathi na sheria. Asanteni kwa kusikia. Matawi yote ya jirani mlioshiriki hapa na wale ambao sijawataja, ninatambua uwepo wenu. Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mwenyekiti, awali ya yote, kwanza kabisa tumshukuru Mungu aliyetujalia afya njema na hatimaye tumekutana hapa tukiwa salama, kwani sio uwezo wetu, ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Wako waliotamani kuiona siku ya leo lakini hawakuweza kuiona. Wote tuseme asante Mungu. Ndugu mwenyekiti, mimi binafsi nikushukuru sana kwa kujali na kunithamini na ukaona ni vema nikifika hapa nikiwa kama mgeni rasmi itawapendeza wote walioalikwa katika tukio hili. Niwashukuru sana viongozi wa Nzasa, lakini pia niwashukuru viongozi wa chama kata ya Kimara. Niseme mnaendelea kuonyesha ushirikiano baina ya chama na jumuiya. Tunapoongelea ushirikiano na mahusiano, ndo haya mahusiano yanayoendelea ndani ya kata ya Kimara. Basi na kwa viongozi wengine tukaendeleze umoja wetu huu. Umoja wa vijana ni tanuri la kuoka viongozi. Vijana hawa wanaendelea kuokwa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo watahitaji sana maelekezo na msaada kutoka ndani ya chama. Na viongozi wa chama wanapowaletea changamoto zao, basi msisite kuwashauri, aidha kwa kuwaelekeza, na mtakapoona jambo hili lina maslahi ya umoja wa vijana, lisimamieni na kuwapa ushirikiano. Ndugu mwenyekiti, mimi nimefuatana na mdau wa maendeleo Tanzania, lakini pia ni mwanasheria. Naomba nitambue uwepo wa Mwatumu Mgonja. Naomba usimame wasalimie, lakini baadaye utaongea kwa nafasi yako.
Nzasa oye!
Safi jamani, mbona wengine hawaitikii kule Nzasa? Tupunge mikono Nzasa. Kwa majina kama alivyonitambulisha mgeni rasmi, naitwa Mwantumu Mgonja. Mimi ni mdau wa maendeleo Tanzania, lakini pia ni mwanasheria. Kwa hiyo niliposikia kitu kama hiki, na mimi nilipenda kushiriki, kuweza kusikiliza, kuendelea kujifunza, lakini pia kuweza kupata mjadala miwili mitatu na kuweza kujifunza zaidi na kufikisha ujumbe kwa jamii. Asanteni sana.
Mirathi ni nini? Tunaongelea mirathi. Mirathi ni kitu gani? Sasa mirathi ni ule utaratibu. Kwa semina ya leo kuna utata na migogoro ndani ya familia zenu ambazo zitatatuliwa, lakini hilo litawezekana tu endapo tutakuwa watulivu, tutasikiliza sana na tutakibeba kile ambacho tutatoka nacho hapa. Jambo lingine la mwisho kabla tujaingia kwenye semina ni kwamba ni dhamira yetu kuhakikisha kwamba semina hii inafanikiwa. Ili tufanikiwe, inabidi mshiriki katika semina hii, na mtashiriki kwa njia ya kuuliza maswali, kunyoosha mikono na kuparticipate. Hii sio ibada, hatuko ibadani. Kwa hiyo usinyamaze kimya, ukawa na utulivu, ukawa na hakikisha una participate. Kama kuna jambo linakuja kichwani, nyosha mkono, mwanasheria na neno. Usisubiri mpaka mwisho, unaweza ukasahau. Nilimwomba Bwana Zongo apitishe vikaratasi vya kuandika maswali kama ikijitokeza. Kwa kama una jambo lolote linakuja kichwani, au mgogoro wako ndio nimeufikia, au wakili pale Mtungi ameufikia mgogoro wako, nyosha mkono, uliza swali ili tukupe clarification. Usio ukasubiri mpaka mwisho, wala usio ukaogopa kwa hofu ya microphone ukaondoka nyumbani bila kuuliza swali lako. Sisi tumekuja hapa kwa kujitolea bure kabisa, wala usihofu, na tumekuja hapa kuhakikisha kwamba changamoto zenu, maswali yenu yote yanapatiwa ufumbuzi. Na kwa wale ambao hawatapata muda wa kutatua, kuhakikisha kwamba matatizo yao yanatatuliwa, tutaacha namba zetu za simu ili kwamba baadaye mnaweza mkafanya follow up, mkapiga simu, mkaja maofisini, tukawasaidia. Nzasa safi, mirathi oye! Sasa urithi ni nini? Urithi ni nini? Urithi ni mali. Nisikilize kwa makini, nasema mali kwa sababu namaanisha. Urithi ni mali au urithi ni kitu chochote chenye thamani ambacho kimeachwa na marehemu. Urithi ni kitu chochote chenye thamani ambacho mwenda zake marehemu amekibakisha kwa lengo kwamba mali hiyo au kitu hiko kirithiwe, kigawiwe kwa watu wanufaika wa mali zile. Katika maana hii kuna maneno makuu mawili matatu. Marehemu anaweza kaacha kitu ambacho hakina thamani, hatuna shida nacho, sio lengo letu kwenye hii semina. Kwa hiyo hicho kitu lazima kiwe na thamani, lakini kitu hicho kilichoachwa na marehemu, lazima marehemu alikuwa amedhamiria kwamba kitu hicho kigawiwe. Kama marehemu ameacha kitu, lakini kitu hicho hakukiacha kwa malengo ya kugawiwa kwa walengwa, kwa mke wake, kwa watoto wake, kwa wadogo zake, baba, mama, then kitu hicho hatukiongelei leo, sio sehemu ya mirathi. Kwa lazima kitu hicho kiwe na thamani, lakini kiwe kimebakishwa na marehemu na akakibakisha kwa lengo kwamba ndugu zako karibu waje wanufaike nacho. Naweka msisitizo eneo hilo kwa sababu fulani fulani. Marehemu anaweza kaacha kitu, lakini kumbe hicho kitu kilikuwa tayari kimeshagawiwa kama zawadi kwa taasisi fulani, labda taasisi ya kidini. Kwa wenzetu Waislamu kuna vitu wanaita wakfu, amekigawa msikitini, amekigawa kwenye madrasa au kwenye taasisi yote binafsi. Japokuwa hicho kitu kina thamani na kimebaki baada ya mtu kufa, lakini kitu hicho sio sehemu ya mirathi. Kwa hiyo unapokuwa wanandugu mmekusanyika, mnajadili masuala ya mirathi, marehemu amefariki na hichi na kile, mjiridhishe kwamba kitu hicho moja kina thamani, Lakini mbili, kimebaki ili kinufaishe waliobaki, kimebaki ili kigawiwe. Lakini jambo lingine katika mirathi hapo hapo, kitu hicho kilichobaki kilikuwa mali ya marehemu. Kwa tunapoongelea masuala ya mirathi, urithi, kugawana, sio vitu gani, lazima ujiridhishe kwamba kitu hicho kilichobaki kilikuwa mali ya marehemu mume wako, kilikuwa mali ya marehemu baba. Baba anaweza akawa anaendesha gari, lakini kadi ya gari haisomi jina lake. Mume wako anaweza akawa anaendesha gari, lakini kadi ya gari ile haipo kwenye jina lake. Kwa hiyo mkawa mnavutana, mnakaa vikao, mnasemana, mnafanya huku na kule, kumbe mali ile sio, haina umiliki wa marehemu. Kwa hayo ni mambo, kabla tuingia ndani ya somo letu, hayo ni mambo ya kujiridhisha nayo kwamba kitu hicho kilichobaki ina thamani. Kama hakina thamani, kwa nini mgombanie? Kwa nini mzungumzie? Kwa nini mwende mahakamani mkafungue mirathi? Kitu hicho kimebakishwa ili kigawiwe, kiwanufaishe nyinyi mliobaki, na kitu hicho ni mali, umiliki wake uko juu ya marehemu. Sasa we wakina mama mpo? Vijana wa kiume tupo? Tangazo lilipotoka, msisitizo mkubwa ulikuwa ni kwa kina mama, lakini nilipofika hapa nikakuta vijana wa kiume pia wapo. Niwapongeze sana vijana wenzangu wa kiume. Vijana makofi. Sawa. Sasa tumeona, tumeshafahamu maana ya urithi. Jamani, kuna mtu na swali?
Mimi nilikuwa tu napenda niongezee kwenye kipengele ambacho wakili Msomi amezungumzia hapo, ambapo kaka naye hapa amejaribu kukieleza kwa faida yako na wengine. Ni kwamba labda tu niseme kitu kimoja. Unapokuwa ni muhimu pia mtu ukawa na mwanasheria wako, lakini tunapozungumzia swala la mirathi na urithi, changamoto yetu inayotukumba sisi wa Tanzania ni kwamba tunakuwa hatupendi kufuata utaratibu kwa mapema, kwa sababu ni muhimu sana. Hata mimi mwenyewe nazungumza, lakini bado sijaandika. Kuandika kitu kina wosia. Yaani wosia, ukishaandika wosia, wosia unatoa mwongozo. Kwa sababu wosia unaweza ukagawanya, yani unagawanya mali za marehemu na utamfanya msimamizi wa mali za yule msimamizi wa mali za marehemu kisheria. Yaani aeleweke kisheria kwamba huyu anasimamia, mimi kabla sijafa namteua huyu asimamie hivyo. Lakini kingine, wosia utaeleza wanaotakiwa kurithi mali za marehemu na utaeleza mali zake zote kwa ujumla. Yaani mimi kabla sijafa nina jukumu la kuandika kwamba basi nitakapofariki fulani na fulani na fulani atafanya 1 2 3. Hiyo inarahisisha sana. Sasa mimi kwa kupitia jukwaa hili nilikuwa napendekeza au nashauri tuwe na utaratibu ule wa kuandika wosia. Tuna wazazi wetu wako nyumbani, tukawashauri tuandike. Mwanzo unakuwa unalipia kidogo, lakini ukishakuwa na mwanasheria wako, hii nyaraka, huu wosia unaenda kuhifadhi mahakamani mpaka siku utakapofariki. Nchi za wenzetu wanafanya hivyo, lakini sisi wa Tanzania bado. Kwa hiyo wosia, yani unarahisisha mambo mengi sana kwenye mambo ya urithi na mirathi.
Yako mtazamaji wa Taarifa Africa TV, baada ya kutoka kwenye semina ya mirathi tumekutana pia na wakili mwanasheria wa kujitegemea, atatuambia anaitwa nani. Mimi naitwa Modize.
Mimi naitwa Mwantumu Mgonja, ni mwanasheria wa kujitegemea.
Tumetoka kwenye semina sasa hivi na mengi yamezungumziwa, na ni recording kutoka kwako ni jinsi ya kuwainua kina mama juu ya haya matatizo ya sheria za mirathi. Baada ya hii project leo Kimara, ni nini umejifunza mheshimiwa?
Mimi kama mmoja wa wanasheria ambao tulikuwa tunatoa mada mbalimbali, nilichojifunza sana sana ni kwamba jamii imepata muamko sana kwa kuwawezesha wakina mama, kwa kuwapa wakina mama mbinu mbadala ili wasiweze kunyanyasika, kwa sababu hiki kilichotokea hapa katika tawi hili la Nzasa, kata ya Kimara, wilaya hii ya Ubungo, ni umoja wa vijana Wameamua kukaa chini na kufikiria jinsi gani ya kufanya, wakatumia ushawishi wa kuita wanasheria ili waweze kuzungumza na wakina mama katika eneo hili. Kwa hiyo mimi nimejifunza kwamba jamii sasa hivi imehamasika katika kumkomboa mwanamke.